Kuzungumza na mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka TFF na Alex tulikuwa wote na tulikwenda, lengo lilikuwa ni kuzungumza juu ya falsafa ya mpira wa Tanzania na alitueleza vitu vingi sana, lakini kwake imani yake ilikuwa kwanza kutengeneza walimu wengi
Yeah.
Yes.
na ndio mpango ambao shirikisho wanao na ndio draft ambayo yeye ameitengeneza. Kwanza walimu wengi na walimu ambao wanawatengeneza kwa ajili ya soka la vijana, ambapo huku anaamini ndio kuna msingi.
Yeah.
Na mi nafikiri kuna mpango upo, lakini nadhani unapaswa kuchochewa zaidi.
Yes.
Yes, kwa sababu tumekuwa na mipango mingi Alex, lakini tunapaswa kuichochea.
Yeah.
Sasa kwa sababu mlizungumza kuhusiana na michuano ya vijana ambayo inawanufaisha sana Uganda. Sasa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yeye alifungua michuano ile ya shule za msingi pamoja na sekondari za Jumuiya ya Afrika Mashariki FEASA kwa mwaka 2022. Hiyo ilikuwa ni Septemba 18 mwaka 2022 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Akazungumza mengi sana, lakini kubwa zaidi akaeleza kuhusiana na manufaa ya michuano hii hasa kwa taifa moja moja, hasa mataifa haya ya Afrika Mashariki, akieleza namna ambavyo michuano hii inaweza kutumika na viongozi katika kama sehemu ya kuhakikisha kuwa tunaboresha ubora wetu sisi kama mataifa ya Afrika Mashariki, lakini pia namna ambavyo inaweza kutengeneza mpango mkakati wa kuhakikisha Afrika Mashariki inafanya vizuri.